Bana, kama ulikuwa unahisi Harmonize anafanya utani ama mzaha katika namna ambavyo anazidi kufanya mambo mengi kuweza tu kuhakikisha kwamba anarejesha penzi lake na mlimbwende mwanadada kutoka Bongo Movie wa kuitwa Kajala Masanja, ni kutoe wasiwasi na nikwambie tu jamaa yuko serious kinoma, kwa sababu mengi na yote ambayo ametuonyesha ikiwa ni pamoja na gari zote mbili aina za Range ambazo amezinunua kwa ajili ya Kajala. Basi leo hii pia kupitia Insta story yake ameweza kuposti plate number ya gari zile pale ambazo kwa zote zimeandikwa Kajala, yani plate number fulani official hivi. Wale ambao wanafuatilia ama wanamiliki magari na kumiliki plate number official, naamini kabisa kwamba utakuwa unajua ni namna gani ambavyo huwa ina cost. Sasa kupitia bwana ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwenye Insta story ameweza kushare na sisi picha ya plate number zilizoandikwa jina la Kajala na kusema imemgharimu shilingi milioni 5 kufanya hivyo. Pia star huyo pia ameweza kusema kwamba yote hayo anafanya sio kwamba ni kiki, bali ni juhudi tu za kutaka kumrudisha mpenzi wake wa kuitwa Kajala. Bwana Harmonize pia bado anaendelea kufanya vizuri sana na ngoma yake ama ngoma yao ambayo wameshirikiana na Angela, ambapo pia ametutonya kwamba video bwana iko kwenye process za kwenda kuachiliwa, kwa sababu tayari ametujuza pia kwamba location ni Bagamoyo, lakini pia director ambaye amehusika katika kuitengeneza video hiyo ni Traveler. Sasa hivi pia Harmonize bana Outside Remix featuring Skiibii ni kitu ambacho tuendelee kuenjoy nacho. Outside utajua ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye albamu ya Harmonize ambayo sasa hivi tuna bang nayo ya New School. Yeah man, High School kama High School. Lakini pia ngoma ya Tundaman na Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Badman tayari iko kwenye YouTube channel pale, lakini pia kwenye Boomplay ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri. Pia moja kati ya comment ambayo ameiachia Harmonize kwenye Insta story yake kwa siku ya leo, ameandika maneno fulani hivi, nikiyasoma yanasomeka kama "I'm just hustler and I love my woman. I'm trying to show how I need her back to my life. I'm not showing off." Nikimaanisha kwamba akimaanisha kwamba anajaribu kuonesha ni namna gani ambavyo anatamani kulirudisha penzi lake kwa Kajala na sio kwamba anayafanya haya yote kama kiki. Hiyo ni updates kutokea Mnazi TV. Endelea kusubscribe, lakini pia comment, share hizi zote ambazo zinapatikana humu. Ni follow pia pale Instagram, napatikana kama inkimurano_tz, inasomeka tu hivyo.